Yes. Yeah. Here we go. Bless for Sure Entertainment presents Movie Studio Dodoma mjini hapo. Ushindwe wewe tu. Huduma karibu hapo ndani ya makao makuu ya nchi hapo mjini Dodoma. Ushindwe wewe tu. Ni mdhamini wa kwanza katika episode ya 4, wanaita IM. Contact zopo, wasiliana naye. Karibuni wote.
Kaka uliposhika shikilia bode nyumba na ukinipa kweli.
Here we go. Episode ya 4. Ni Misifa Ford DJ mitamboni, wanaita IM. MCB Misifa presents, bila kusahau Bless for Sure Entertainment presents Movie Studio Dodoma hapo makao makuu ya nchi Tanzania. Twende sawa. Basi naanza nyumbani hapa episode ya 4. Jamaa alikuwa zee katika jikoni hapa. Ghafla binti anatoka katika room yake, chumba chake, yani katika chumba chake. Alimuitane. Lakini binti si wa kusema, si wa kujibu chochote, akaondoka. Akaona sio mbaya. Ngoja akabadili kidogo afu arudi kwa mara nyingine tena. Kaja sasa.
애니야.
Mwambiania binti kanyanyuka.
야,
Anasepa kumkamata mkono, njoo tuongee. Kaburuzwa, vurutwa. Oh Mungu wangu wewe, mkono wangu unauma ujue. Binti kamwangalia.
너 힘
Kaambia ndio una nguvu, lakini njoo tuongee mara moja kwanza. Nakuhitaji mara moja tuzungumze. Na mazungumzo nayo. Baadaye binti akakubali wakakaa. Sasa katika kustay hapo hivi, nani wakaanza kumuongelesha mwenzake?
왜?
Akamwambia kwa nini unafanya hivi?
아, 괜찮아.
Okay, fanye kama hakijatokea kitu. Maana kama swali gumu. Ila huenda labda beti yako inakaribia kuisha hivi. Chaji.
그런 거 아니야.
Akamwambia sio hivyo. Unajua roboti wanatumia chaji. Sasa kwa nini unakuwa unitaki? Yaani unakaa mbali na mimi? Akamwambia sijui kwa nini.
그냥
Kwa sababu huwa nafikiri tu kuogopa.
이상해.
Unaogopa? Nini kinachokufanya wewe uogope kukaa mbali na mimi? Kitu gani sasa? Akamwambia sijui, labda yani haielezeki.
방에 들어갈래.
Okay, naenda kwa chumba changu. Binti kaondoka, jamaa kafikiria sana. Baadaye akasema da, sio wewe peke yako unaogopa, hadi mimi wewe.
아니야, 임마.
Moja kati ya watu wanaogopaga sana nikiwa na wewe. Basi Anne akakutana na boyfriend wake hapa. Akamwambia wewe jioni.
왜 왔어 여기?
Aha, kwani umekuja hapa?
아직 화났어?
Kwani bado tu unanichukia?
아, 거지.
Akamwambia hapana. Ilikuwa tu ni disappointed moja.
야, 진짜.
Yaani ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo ilikuwa imetokea mara moja na haiwezi kutokea. Sasa samahani. Vipi, anasikia vipi ana? Au anafikiria kitu gani?
생각하는 그런 애가
Hapo sasa ndipo anakugombana na binti. Hapo sasa kuhusu habari sana. Akamwambia kaa mbali na Anne.
생일이다.
Akamwambia sasa leo ni siku yake ya kuzaliwa yule binti. Akamwambia nini? Hivyo yani ni Anne's birthday today.
생일이야.
Leo bwana ni Anne siku yake ya kuzaliwa. Binti ndipo anaposhtuka. Kumbe alikuwa anamaanisha anafikiria nini, na maana inaweza ikawa anafikiria siku yake ya kuzaliwa. Basi moja kwa moja ikabidi ampigie kakake brother yake wanamuita hiyo wo.
어? 뭐?
Akamwambia nini?
왜?
Ndio birthday ya Anna. Kwa hiyo
뭐?
첫 생일인데 surprise 파티 해줘야 될 거 아니야?
andaa bwana ni yani mshtukize Anna kwa party ndogo tu hapo nyumbani.
애니 데리고.
Mimi nakuja ndani ya dakika 10, sawa?
야, 10분 안으로 와.
Nakata simu sasa.
한다.
Yeye akasema nimetoka kwa, lakini usikate simu oya, naona. Naona. Anamuita Anna.
아, 나 진짜.
Sasa huyu nafikiri da. Okay, ni birthday ya binti. Sasa wafanye kitu hapo.
오늘 태양 가준다.
Wakati wani huko na marafiki zake wawili
그것도 없어 이제 더 이상. 야, 너보다 낫다.
wanatoka shule sasa.
웃기고 있네 아주 그냥. 어?
Ghafla yule mkaka akamwambia hai
끝났냐?
ya jamani,
안녕하세요.
ndio vipi brother?
네.
Salama tu kaka, vipi hali fresh?
친구예요.
Na sasa salama tu sister. Sasa kwa hiyo hapa nataka tu Ana niondoke naye.
나 애들이랑
Wawe mimi naondoka na marafiki zangu, usiweze kunidisturb hapa na marafiki zangu. Yaani
저희랑 같이 와.
kaambia sawa, lakini tuweza tukaondoka wote pia.
수행평가가 있어가지고.
Ah, mwenzake kama kaambia wewe acha. Kama una mizunguko yao tuondoke. Anabai. Mwenzake akitaka au alitaka aondoke wote wanne hapo. Lakini akamwezesha kuondoka kwa sababu itakuwa labda na mazunguko yao na nini. Kaambia twende nyumbani. Wakaondoka nyumbani. Yes. Kabla ya kwenda nyumbani kwanza inabidi wapitie mahali fulani kufanya shopping. You know the shopping world. Binti hajawahi kukutana navyo kabla hivi. Sasa hapo kiatu imegeuzwa simu sijui yani da. Ya, nataka kula hiyo wewe. Usile hii eleni. Basi kalipa pale. Mwenda kuchukua vitu.
나 이거 못 마시는데.
Kaambia siwezi nikanywa hiyo.
알아.
Najua lakini tu nishikie.
웃기잖아.
Kwa sababu siwezi nikaonekana kunywa peke yangu hapa. Afu umekaa. Basi shika tu uzugezuge kuonekana kama unakunywa. Basi jamaa kakaa behind the, yani karibu na binti.
괜찮냐?
Uko sawa sasa hivi?
뭐가?
Unamaanisha nini?
나 보면 이상하다며.
Huwezi kuogopa sasa hivi unavyoniangalia mimi?
아직 이상해.
Bado unaogopa.
그래.
Sawa. Kwa sababu unakuwa tu na hofu juu yangu.
근데 너만
Ila kwa sasa mimi siwezi kuogopa. Akamwambia kwa nini? Na wala sina hofu kwa sababu hamna kitu, twende.
가자.
어디?
Wapi?
우리 집.
Nyumbani. Basi wakuta taa zimezimwa nyumbani, afu ni mchana kweupe, lakini da, shangaa mbona taa giza. Mara surprise hiyo. Happy birthday Anne. Congratulations and celebration. Birthday yo.
너 왜 말 안 했어? 야, 진짜 완전 너.
Wewe. Marafiki zake walikuja pale.
얘들아, 밥 먹자.
Mwalimu, girlfriend wake na huo pamoja na boyfriend wake Anne ambaye ni mwalimu.
가자, 가자. 야, 빨리.
Basi mnakata keki tu mnakula nyie, lakini sidhani kama ataitumia.
야,
Alifurahi sana binti.
얘는 꼭 공을 치.
Marafiki zake pia walikuwa wanajua siku yake ya kuzaliwa. Wakaja kumsurprise. Ale alifurahi sana.
쟤 언제부터 웃기 시작했어?
Hivi anajua kumbe kutabasamu? Ya, na ana furaha pia kama watu wengine.
거야?
Aya, akiwa na marafiki zake. Akamwambia ni sawa. Binti alifurahi sana siku hiyo. Wanamwimbia tu happy birthday, happy birthday. Basi shuleni tuache la birthday likali imeshapita na imeisha.
알고 있지?
Kaambia leo tuna mashindano ya kimichezo hapa.
저랑 태희랑 수진이랑 애니요.
Kaambia hata hii John hii pamoja na Anne waweza kuingia katika mashindano.
네. 또 왜요?
Na Anna pia akamwambia ndio, kwa nini sasa?
아니야.
Akamwambia sawa, hamna kitu, ila anaweza akafanya. Kwa akiwa tayari
그래.
akamwambia leo umeniruhusia.
그럼 같이 우리 내일.
Anna akaruhusiwa basi kuondoka. Binti alifurahi sana. Akamwambia okay.
애니야, 우리 오늘 끝나고 계주 연습하고 가자.
Akamwambia tunaweza kwenda kufanya mazoezi leo tukishatoka shule. Akamwambia ndio. Na muda wa mazoezi ukawa umeshafika na umewadia pia. Hii ni kufanya maandalizi kwa ajili ya yo sport competition. Sport complication. Mashindano ya kimichezo ya shule. Sasa hapa mwezi hawajajua. Wapo hoi, wamechoka vibaya, ni roboti huyo. Mwalimu yuko kwa pembeni anaangalia.
Watu wamechoka. Alafu yeye da hata onyeshi, lakini akaamua waige. Sasa unaweza kuonekana tu mbona waige naye kidogo aonekane amechoka, lakini hapana.
너무 피곤해.
Basi da ukazungumzia nimechoka, ngoja tu niende nyumbani sasa hivi, ila ngoja niende kwanza dukani nikanunue chochote kitu, afu baadaye mambo mengine ataendelea. Akamwambia tuondoke wote.
가.
Akamwambia nendeni nyie kwanza, mimi naweza kuwepo hapa darasani kwa muda kidogo, kwa hiyo nahitaji kukaa peke yangu, alafu baada ya hapo tutaondoka wote kama mtakuwepo au nitakuja.
내 전화 갈게.
이따
Akamwambia okay, baadaye. Akaondoka. Kuna kitu ambacho binti alikuwa amebaki darasani kwa ajili ya kukifanya. Nini? Kumtazame binti huyo. Akaenda akaketi katika dawati lake hilo au kiti chake mahali anapokaaga, akachukua mkoba wake mzee. Ha! Kila siku unadhaniaga anabeba daftari. Si daftari hizo basi. Ni power cable moja kubwa sana. Beti na chaji hapo. Kachomeka USB hapo shingoni nyuma mzee. Macho ya karaizi mwanga namna hiyo. Ni maana ya robot hiyo sasa. Imeisha chakula chake. Na hicho ndicho chakula chake. Sasa amekaa hapo ameinama kwa ajili ya kuendelea kupata msosi, kupata charge. Bwana peke yake darasani. Hamna aliyeshuhudia ile. Wakija kujua sijui itakuwaje. Hello. Kwa bahati mbaya binti moja amekuja amesema, kuna kitu nimesahau hapa. Ni rafiki yake yule. Akamwambia, mbona bado upo hapa? Ila mbona amelala hivi huyo? Shanga naona USB juu.
이런 걸 찾아서.
Bwana kama mbona vitu vya ajabu simuelewi. Akataka kugusa. Ila anashika aliogopa sana. Piga rwange. Akamshtua na akaamka. Kumwangalia hivi macho yanawaka. Hey, wewe. Anaitwa Jiun. Akamwambia wewe. Jiun akatabasamu. Akastaabishwa sana Jiun na hichi kitu. Bali mwalimu akaja, nini? Akamwambia mwalimu naogopa. Nini kinaendelea hapa? Akamwambia tulia. Nitakwambia kila kitu kuhusu Anna. Twende kwanza nje. Anakabaki darasani. I see. Basi siri mojawapo ya kwamba yeye ni roboti tayari rafiki yake mmoja alikuwa ameshaijua. Hii ikamfanya Ana kuwa mnyonge sana. Wakati ule usiku usingizi hakupata kabisa. Mwalimu anakuja kutoka katika mizunguko yake ambaye ni dada yake pia. Mitaani. Amkuta Ana yupo nje. Kakaa peke yake. Akamwambia uko sawa?
언니?
Binti aongei.
언니가 지은이한테
Ambaye jioni nimemweleza kila kitu ambacho kipo juu yako.
쓸 거야 또?
Kona ameelewa. Ni msichana mzuri sana mwenye uelewa. Kwa hamna kitu chochote kitachoharibika wala kukosea. Kama kuna kibaya niambie.
난 뭐야?
Akamuuliza mimi ni nani? Nini?
아니, 넌 내 동...
Yaani unamaanisha nini? Wewe ni mdogo wangu.
난 누구야?
Amuuliza mimi ni nani?
애니.
Wewe ni Anne. Binti anataka kujua mbona yuko tofauti na watu wengine? Kwa nini wenzako wanakula chakula yeye anapiga chaji?
난
Anajiuliza kwa nini ni mimi? Ndo title ya name au ndo title ya full movie yote season. Who I am, alijiuliza mimi ni nani? E bwana, wakati tunaulizana mimi ni nani, ndiko mwisho katika episode ya 4. Twende episode ya 5. Nini kinachoenda kutokea baada ya binti?